Naam. Buibui ni kiumbe ambacho kinafahamika na watu wengi, lakini si wote wanafahamu ya kuwa wapo aina za buibui ambazo wana sumu na ni hatari kwa maisha ya binadamu. Inaaminika kuwa asilimia 33 ya watu wana fobia na mmoja kati ya watu 23 wana chuki kubwa juu ya kiumbe huyu. Kuna zaidi ya spishi 47,000 ya buibui, 175 tu ni hatari kwa binadamu, nao ni sawa na asilimia 0.03 ya spishi zote. Licha ya sifa yao mbaya na kupelekea ghadhabu, takwimu zinasema ulimwenguni kote watu 50 tu ndio hufa kutokana na kung'atwa na buibui. Hiki si kitu ukilinganisha na vifo 130,000 vinavyosababishwa na nyoka, lakini pia 750,000 watu hupata madhara kutokana na mbu. Hebu leo tumulike aina za buibui. Aina ya kwanza ni Goliati Tarantula. Huyu hana jina hili kwa bahati mbaya, ni buibui mkubwa zaidi ulimwenguni. Goliath Tarantula wana sumu na ni hatari, hukuachana jeraha ambalo linaambatana na maumivu mengi, kichefuchefu, jasho, pia jeraha hilo kuwasha kwa siku kadhaa. Buibui huyu ni wa ajabu, kwani pindi tu utakapomtishia naye huchukua hatua ya kukushambulia. Buibui mwingine anajulikana kama buibui wa kifuko cha manjano. Ni mmoja kati ya buibui hatari zaidi ulimwenguni, ingawa madhara yake yatakwenda moja kwa moja kuathiri ngozi yako. Sumu anayotoa huua seli za tishu na ni hatari kwa afya ya binadamu. Aina nyingine ya buibui alipewa jina la buibui wa mbwa mwitu. Huyu ni buibui mwenye fujo wakati wa uwindaji, ni hatari zaidi ulimwenguni. Huyu huweza kukushambulia maeneo yote ya mwili wako pasina ya kubagua. Tofauti na buibui wengine, akisha kudhuru basi yeye ataendelea na shughuli zake, lakini kwa aina hii ya buibui huendelea kukushambulia mpaka atakaporidhika yeye. Yupo aina nyingine ya buibui ambayo hupendelea kuishi katika misitu mikubwa. Aina hii ya buibui ambaye ni mweusi huweza kuhatarisha maisha ya watu wengi zaidi, kwani sumu inaweza kupelekea ukapata ulemavu wa kudumu. Wanasayansi wakati wanafanya chunguzi zao walibainia kuwa aina hizi za buibui zinapaswa kuzingatia na jamii yote inapaswa kufahamu madhara yatokanayo na aina hii ya buibui. Aina nyingine ya buibui ni redback. Ni buibui mdogo zaidi ambayo inaaminika ni jamii ya buibui mweusi. Hutoa sumu kali sana ambayo kama mwili wako ulikuwa uko imara, basi utajisikia ulegevu ndani ya dakika 2 tu. Baadhi ya dalili utakazozipata pap to pap ni kichefuchefu na maumivu ya kichwa makali sana. Kipanda uso kitaanza kukushika, lakini pia utaanza kushindwa kupumua, na hapo ndipo utakumbana na kifo kama hautopata matibabu. Yupo buibui anaitwa wavuti ya faneli, pia hujulikana kama buibui Sydney. Ni moja kati ya buibui hatari ulimwenguni. Sumu yake huweza kushambulia neva. Hii hupelekea watu kupoteza maisha kutokana na kupooza kwa misuli. Kwa watoto huchukua dakika 15 tu kupoteza maisha. Kwa watu wazima basi inachukua muda mrefu zaidi. Yupo aina nyingine ambayo huitwa buibui wa kahawia. Huyu hupendelea kukaa maeneo yenye giza, hasa maeneo ya majumbani kama vile pembe za nyuma za furniture. Sumu yake inapanuka haraka sana. Baada ya kukudhuru, inaweza kusababisha kifo ndani ya saa 1 tu. Yupo buibui mwenye macho sita. Huyu ana asili ya kusini mwa Asia na jangwa la Afrika. Kiumbe huyu hutisha, sumu yake bado haikuweza kupatikana dawa. Pia hutumia mbinu mbalimbali, huweza kujificha kwenye mchanga na kusubiri mawindo yake. Pindi utakapojipitisha ni mithili ya mtu aliyemshika mbwa mkali, lakini mnyororo ni mbovu. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. See you next time. Bye bye.